Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu tena ndugu zangu ambao mmeendelea kunifuatilia hapa katika chaneli hii ninapokuwa nafundisha mambo mbalimbali, ambapo majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Na hapa mimi ninadili na maswali ambayo ni maswali magumu ambayo ndugu zetu wanayauliza. Kwa hiyo mimi sikuitwa kuwa mwalimu kwa ajili ya vitu vyepesi ambavyo kila mtu anaweza akajibu tu. Kwa Yesu alipaa kwenda mbinguni akiwa na miaka mingapi? Everybody knows that. Na au Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi? Kila mtu anajua. Lakini mimi nadili na mambo ambayo kimsingi hata tukiulizana hapa kunakuwa kidogo ni kimbembe. Kwa ndio maana yake. Sasa kuna swali la ndugu yetu mmoja hapa, yeye anaitwa Samuel Peter. Yeye ni wa Arusha. Amesema Sabato ipo wazi kabisa kwenye maandiko na hata Yesu mwenyewe aliitunza na Mtume Paulo pia. Kwa nini saizi inapuuzwa? Ndicho ilichokiongea kwa nini Sabato sasa hivi inapuuzwa? Kwa sababu ninadhani ni kwa nini, yani swali lingekuwa ni kwa nini sasa hivi watu wanaabudu siku ya Jumapili badala ya kuabudu siku ya Jumamosi ambayo ndiyo siku yenyewe ya Sabato. Kwanza swali litakuwa ni nani huyu hasa aliyeidharau hii Sabato, ili kwanza sisi wenyewe tuanze kudili naye sawa sawa huyu aliyeidharau hii Sabato. Lakini tunajua ndugu yetu atakuwa ameuliza kwa wale watu ambao wao huwa wanaabudu siku ya Jumapili. Na mimi kwanza kabisa niseme hivi, inawezekana kabisa ikatokea kuwa pengine ni kutokuelewa dhana haswa iliyoko kwenye neno lenyewe, maana ya neno Sabato, na kutokuelewa huko ndiko kunakoleta mkanganyiko wa watu kutokuelewana. Kwa sababu tukumbuke, nimekuwa nikiongea hapa kuhusiana na dhana. Dhana ni kitu muhimu sana. Dhana, mimi nikiwa nataka kuwasiliana na wewe, lazima nihakikishe na wewe umebeba dhana ile ile ambayo mimi nataka kuwasiliana na wewe, kwa sababu ukibeba dhana nyingine tofauti na hii ambayo mimi nataka kuwasiliana na wewe, ndio ile, kwa sababu dhana kwa Kiingereza neno ni concept, and the concept is more important than facts. Na lazima yaani sasa tukiwasiliana wakati tumebeba dhana tofauti, ndio hii sasa itapelekea kwenye misconception, kwenye dhana potofu. Matokeo yake ndio hii sasa tutaanza kubishana, ona wewe mtumishi wa shetani, wewe agenti kabisa wewe, kwa sababu ya dhana iliyoko hapo. Kwa nataka kwanza hapa nianze kuelezea kuhusiana na ili neno kwanza, tujue kwanza maana ya neno Sabato, alafu tutaelewa dhana iliyoko hapa na swali la ndugu yetu analoliuliza, kwa sababu hapa kumekuwa na mashindano, ni yupi yuko sahihi kati anayeabudu Jumamosi au anayeabudu Jumapili. Kwa hiyo naomba hapa tuanze kwenda. Niliwahi kuona kijana mmoja ni comedian hapa hapa kwetu Bongo, alikuwa anaongea anasema, ni dhana sasa nafikiri. Akasema siku hizi unakuta mtu kama hakutaki unaweza ukamuuliza vizuri kuwa unaumwa nini? Yaani unamuuliza hivi, yani kumtakia, kumjulia hali, unaumwa nini? Alafu yeye kule akatafsiri kuwa unamdharau, umemwambia unaumwa nini? Yaani unaelewa sasa, kumbe neno ni hilo hilo moja, lakini katika mawasiliano ya hawa watu wawili dhana imekuwa tofauti kwa sababu labda ya sintofahamu ambazo zimetokea. Kwa ndio maana na mimi nataka hapa watu waweze kuelewa. Sasa Sabato ni neno la Kiebrania linatamkwa Shabbat, likiwa na maana pumziko. Na tunakumbuka kuwa kabla ya ufufuo wa Yesu Kristo, siku ya Sabato iliadhimishwa siku ya pumziko ya Mungu baada ya yeye kumaliza uumbaji. Ilikuwa ni ishara ya agano kati ya Mungu na watu wake. Na tunasoma katika kitabu cha Mwanzo kwamba Mungu aliumba, Mwanzo pale Mwanzo 2:2-3 inasema Mungu aliumba mbingu na dunia katika vipindi sita vya wakati ambavyo aliviita siku, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa. Sasa Sabato pia ilikuwa inaadhimisha pia ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa ndivyo sasa siku ya Sabato ni kila siku ya saba na ni siku takatifu iliyowekwa na Mungu ili tupumzike kutokana na kazi zetu za kila siku na kuweza kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Na hapa hatuwezi kufumbia macho. Siku ya saba inayoongelewa ni Jumamosi, sio siku ya Jumapili. Sasa ilikuwaje kuwaje siku ya Jumamosi kahamia kuja kuabudu Jumapili? Na je, wanaoabudu Jumapili ni wapagani? Wanaoabudu Jumapili wamekosea? Naomba tufuatane hapa, utaweza kunielewa. Sasa siku ya saba ni ipi kati ya Jumamosi au Jumapili? Siku ya saba kama nilivyoelezea kuwa ni siku ya Jumamosi, kwa sababu hii ndio siku ya saba na siku ya kwanza ya juma ni siku ya Jumapili. Ndio maana unaona hata Yesu Kristo alifufuka siku ya Jumapili. Ndio maana Biblia inasema wakati wanaenda siku ya kwanza ya juma ambayo ilikuwa ni Jumapili. Sasa je, ilibadilika vipi kutoka siku ya kuabudu Jumamosi na kuanza kuabudu Jumapili? Hapa ndio nataka unisikilize vizuri. Ilibadilika vipi? Tunarudi kule kule mwanzo, kule kwenye utawala ule wa Warumi. Utawala wa Warumi ulikuwa umeweka misingi ambayo ninadhani misingi hii mpaka mwisho wa dunia bado itaendelea kutawala. Huu utawala wa Warumi, Roman Empire. Ndipo hapa sasa nataka nirudi hapa. Kwa naomba nikurudishe kwanza, na ndio maana unaona Roman Empire kwa jinsi ninavyokuambia, hata ukiangalia leo hii hata ile Vatican City, angalia namna ilivyo na nguvu. Yaani wao hawa Vatican City, unajua ni raia 800 tu ile nchi. Raia 800 tu. Lakini wanakiti Umoja wa Mataifa kwa sababu ile Roman Empire bado ina misingi mpaka hivi leo tunavyoongea, ndugu zanguni. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi. Naomba nikurudishe kwenye ndoto aliyoiota Mfalme Nebukadneza kwenye kitabu cha Daniel sura ya pili, kuanzia pale mstari, kuanzia tu mstari wa kwanza, kwa sababu ni ndoto ambayo aliiota alafu akapretend kuwa ndoto ile ameisahau, ili awapime hawa waganga na Wakaldayo, wanajimu, wachawi wa kule Babeli kuwa je, watakumbuka au wataniambia? Kama wakiniambia ndoto niliyoiota ni ya namna gani, basi hata maana watakayonipa hiyo maana pia itakuwa ina maana pia. Kwa hiyo hivyo sasa, huu kumbuka ulikuwa mwaka wa 608. Huu ulikuwa mwaka wa 608 kulingana na kitabu cha Danieli ile sura ya pili. Mwaka wa 608 kabla ya Kristo. Mfalme aliota ndoto ambayo ilimsumbua. Daniel anakuja anampa ile ndoto, na ile ndoto Daniel anakuja kumpa, anamwambia hivi: mfalme, uliota kichwa, uliota kwanza sanamu ya binadamu, na kichwa cha sanamu ile kilikuwa ni kichwa cha dhahabu, na pia mabega na mikono ilikuwa ni fedha, lakini tumbo na kiuno ilikuwa ni shaba, alafu miguu ilikuwa ni ya chuma, na nyayo zilikuwa zimechanganyikana, chuma kimechanganyikana na udongo. Alafu akaanza kumpa tafsiri ya ile ndoto, akamwambia hivi kuwa ile dhahabu, kichwa cha dhahabu ulichokiona ni ufalme wako wewe, ambao huu ufalme sasa utakuja kuanguka, utakuja kuingia ufalme mwingine baada yako, na baada ya huo ufalme na wenyewe utakuja kuanguka, utakuja kuingia tena ufalme mwingine, na baada ya huo utakuja utaingia tena ufalme mwingine. Hii ndoto ni pana na ina tafsiri kubwa sana, kwa sababu ni Yesu Kristo alikuwa anasubiri hiyo dhana Warumi waingie watawale na hivyo, lakini hayo tuachane nayo kwanza, atakuja kuyafafanua siku nyingine. Mimi niko hapa kwenye hii ya siku ya kuabudu, ilikuwaje kuwaje ikabadilika kutoka siku ya Jumamosi kuja Jumapili. Sasa huu mwaka wakati Daniel anamtafsiria ndoto mfalme, kumbuka ulikuwa ni mwaka wa 608. Na mwaka wa 608 ikaenda mpaka mwaka wa 537. Mwaka wa 537 ufalme wa Nebukadneza ukaja ukaanguka mikononi mwa mtoto wake yule mnamkumbuka, alikuwa anaitwa Belshaza, aliyeanza kunywea vikombe vya hekalu takatifu, alafu ukutani akaona mkono unaandika Mene Mene Tekeli na Peresi. Akaletwa tena huyo huyo Daniel kutafsiri, ndio akawa anatafsiri kuwa ufalme wako umepimwa katika mizani, umeonekana umepungua, na sasa wamepewa Wamedi na Wajemi. Huu ulikuwa mwaka wa 537. Ikashuka mpaka mwaka wa 333, 331, ule ufalme wa Medi na Wajemi ukaja ukaanguka, ukaja ufalme mwingine ambao ufalme huu ukawa ni wa Wagiriki au wa Yunani chini ya Alexander the Great. Alexander the Great ameutawala dunia, maana hizi falme zilikuwa zinatawala dunia. Hata hiyo Babeli na yenyewe pia ilikuwa ni utawala wa dunia. Kwa hiyo na Wenyewe huu ukaja ukaanguka, huu kutoka 331 mpaka 168, huu ufalme ukaja ukaanguka, ukaja ukaingia sasa ufalme wa Rumi. Ulipokuja ufalme wa Rumi ulitawala kuanzia mwaka wa 168 ukaja mpaka mwaka wa 0, alafu kuanzia hapo wakaanza kuhesabu miaka sasa kwenda juu, kwa sababu zamani walikuwa wanahesabu miaka kuanzia juu kushuka chini. Kwa kuanzia hapa Mrumi ndo amebadilisha vitu vingi sana. Hata kalenda, Gregorian calendar ambayo sisi tunaitumia ni ya Mrumi. Kwa nini? Kwa sababu Mrumi amebadilisha vitu vingi sana. Hata hii miaka mnayoiona hii, tuko mwaka 2024, lakini kuna baadhi ya mataifa ukienda kwenye kalenda zao unagundua miaka iko tofauti. Na ndio maana mwaka mpya, mfano kama taifa la Korea Kaskazini wanasherehekea mwaka mpya kwenye siku tofauti, na wao mwaka huu ni mwaka wa 108, sio 2024. Wameamua tu hivyo. Kwa hiyo iko namna hiyo. Kwa hiyo hii Roman Empire sasa ilipokuja kuingia na mambo mengi sana, wakawekea nini? Wakawekea utaratibu. Sasa amekuja hivi wakaanza kutawala tena kuanzia mwaka wa 0 kwenda mpaka mwaka wa 400 awa Warumi. Sasa kama unabii ulivyokuwa ni kuwa kwenye huu ufalme wa himaya hii ya Rumi uliweka au na kutengeneza mifumo ambayo itatawala mpaka mwisho wa dunia, na mifumo hii iliwekwa kila mahali mpaka kwenye dini, kwa sababu ndiyo mifumo iliyokuwa imejitosheleza katika utawala ule wa Rumi. Kwa sababu kumbuke, wakati Rumi inatawala, hata Israeli ilikuwa ni koloni la Mrumi. Ndio maana unaona Herode aliwekwa pale kama wakala wa kumwakilisha nani? Kumwakilisha Kaisari. Alikuwa anaitwa Julius Kaisari, aliyekuwa mtawala wakati huo, wakati wa Yesu Kristo akiwa yuko duniani. Kwa hiyo sasa mwaka huu wa 321 mpaka 325, baada ya kuchukua baadhi ya maandiko hawa Warumi kutoka kwa Wayahudi, kumbuke, rudi nyuma kwenye mwaka wa 70 baada ya Yesu kupaa, mwaka wa 70 hapa Roman Empire iliivamia Yerusalemu na wakachukua maandiko yao wakaenda nayo wapi? Rumi, wakakaa nayo. Ndio huu mwaka sasa 321 mpaka 325 ndio wanakuja sasa kuchukua zile baadhi ya kweli kutoka kwenye maandiko ya Wayahudi na wakaja kuchanganya na mambo yao haya ya kipagani kutokea kwenye dini ya kipagani, wakaja wakazalisha Ukristo, na Ukristo ulipokuja kuzaliwa hapo ndipo wakaingiza sasa tamaduni kutokea kule kwao, tamaduni hizo ikiwa ni pamoja na kugeuza siku ambayo wao walikuwa wanaitumia katika ibada zao za kipagani kuirudisha kwenye huku sasa kuwa Ukristo, ikaamuliwa kuwa Ukristo sasa ndio watakuwa wanaabudu siku ya Jumapili. Na usisahau, kwa sababu Mrumi ndo alikuwa ameitawala dunia kwa wakati huo, akatangaza kuwa Ukristo ndio dini rasmi ya ulimwengu mzima. Walipoenda kuwarudishia haya mambo Warumi, Wayahudi walikataa. Wayahudi wakasema hapana, huu ni uhuni. Ni uhuni kwa sababu sisi tunajua kabisa siku ya kuabudu ni siku ya Jumamosi. Kwa leo hii mtu anapokuambia siku ya kuabudu haikuwa Jumapili, haongei bahati mbaya, hapana. Anaongea kwa sababu anaelewa huyu mtu. Lakini wengine tu kwa sababu tumekuta ni mapokeo, watu wanaabudu Jumapili, ndio maana unaona mtu mwingine akija akiongea kuwa siku ya kuabudu ilikuwa ni Jumamosi na hii zikaja zikabadilishwa tu, mtu mwingine anakataa. Ni kwa sababu huijui historia. Kama hujui historia, hata unakoenda manake haujui unakoelekea ni wapi. Kwa hiyo hiyo iko namna. Lakini sio hivyo tu, walihama na tamaduni zao nyingi sana zilizokuwa zinatumika katika dini ya kipagani wakati huo, zikiwemo sikukuu hizi tunazosherehekea Wakristo. Kwa mfano kama hizi sikukuu za Christmas ambazo zilikuwa ni sikukuu zinasherehekewa na dini ya kipagani ya Warumi kwa wakati huo. Sasa basi nimekupa hiyo historia kwa kifupi. Nirudi sasa kwenye Sabato baada ya Yesu Kristo kuja duniani. Sabato kama nilivyoongea pale mwanzo, maana ya Sabato maana yake ni pumziko. Sasa Yesu alipokuja, Sabato haikuwa tena kwenye siku. Naomba tuelewane vizuri. Yesu Kristo alipokuja, Sabato haikuwa tena kwenye siku. Hapana, ikawa yeye Bwana Yesu Kristo ndiye Bwana wa Sabato kulingana na maneno aliyowahi kuyaongea yeye mwenyewe. Naomba nisome hapa maandiko ndugu zangu. Mimi sipendi tu kuongea hivi tu, hapana. Na hoja haipigwi rungu, aliwahi kusema Mzee Kikwete. Alisema hoja haipigwi rungu, ila hoja inajibiwa kwa hoja. Kwa hiyo na wewe jibu kwa hoja, uchimbue. Na ukumbuke watu wengi Tukana ni kwa sababu kazi ya kufikiri ni kazi ngumu sana. Mimi mwenyewe kuandaa hili swali, haya majibu, imenichukua almost wiki nzima, na natafuta, nachimbua huku na huku, huku na huku. Sasa most of the people ni lazy katika kufanya research. Watu wengi, kwa sababu to think is hard work, that is why most of the people they judge. Ndio maana watu wengi wanahukumu kwa sababu hawataki kufikirisha ubongo wao. Kile alichokiamini anakaa kwenye comfort zone, mapokeo aliyoyakuta anakaa kwenye comfort zone. Ndio maana mwingine akijaribu kutoka nje ya kile yeye alichokiamini, nje ya yale mapokeo, mtu huyu ataanza kutukana, kama Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe ambavyo amekuwa akitukanwa, akiitwa huyu ni mtumishi wa shetani, huyu ni ajenti wa shetani, ametumwa na shetani, sijui nini na nini, kwa sababu hawataki kufikiria. Na mimi ninachosema, Bwana uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo, ni kwa sababu tu ya fikra zao, akili zao hawataki kuzishughulisha. Sasa basi hapa na mimi naomba nianze hapa kuangalia kitabu cha Marko sura ya 2 mstari wa 27 na 28. Marko 2:27 mpaka 28. Inasema, akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Sasa unaona kwenye hiki kitabu namna mambo yalivyo, lakini ukirudi nyuma kwenye kitabu cha Mathayo 11:28 anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yaani njoni kwangu inamaanisha nini? Njoni kwangu mtapata Sabato. Ndio maana yake. Ndicho anachokimaanisha. Kwa ndio maana nikasema tangu kuja sasa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, haiko tu Sabato kuwa ni kwenye siku tu peke yake, hapana. Lakini jambo la msingi, kwa nini? Kwa sababu kumbuka Yesu Kristo alipokutana na yule mwanamke pale kisimani, alimwambia kuwa kuanzia sasa hamtamwabudu Baba katika milima ile, bali mtamwabudu katika roho na kweli. Kwa maana kwamba sasa hamtaabudu katika siku, bali ni katika roho na kweli, pasina kujali ni siku ipi ambayo mmeikuta kimapokeo, ni ipi, kwa sababu ni utaratibu mlioukuta tayari umewekewa misingi, lakini kikubwa ni kumshika Bwana wa Sabato. Hilo ndilo jambo la msingi sana sana. Sasa tunaweza tukafika mahali tukaanza kuhukumiana, huyu kasali Jumapili amekosea, na wa Jumapili naye kwa sababu ya mapokeo anasema huyu kasali Jumamosi kakosea, na wa Jumamosi naye kwa sababu anaona huyu haendi na sheria inavyoenda, naye hivyo hivyo anamkosoa. Lakini je, Biblia inatuambia nini hasa? Naomba mimi niende, tuna maandiko hapa ili tuweze kujua. Mtu mmoja alisema unasomaga maandiko hata hauombi. Kabla sijaja hapa kwenye kipindi huwaga naomba kwanza. Ndio maana Mungu ananipa amani ya moyo. Vinginevyo nisingekuwa naomba kwa namna ninavyotukanwa, nisingeweza hata kuvumilia kuendelea tena kufanya vipindi, ningesema basi viishie hapa. Lakini Roho wa Mungu ananipa amani, ananiambia mwanangu, endelea mbele ili watu waweze kuijua kweli. Kwa ndio maana naomba nisome kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 16 mpaka 17. Wakolosai 2:16 mpaka 17. Inasema, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Unaona Biblia inavyoongea hapa kuwa mtu asikuhukumu. Unaabudu Jumamosi uko sawa, unaabudu Jumapili uko sawa, lakini tunaongelea tu katika ule uhalisia wa mambo. Ndivyo hivyo nilivyokuambia kuwa siku ya kuabudu haikuwa siku ya Jumapili, isipokuwa ni taratibu za Roma ambazo sasa walipokuja kuziingiza kwenye nini? Kuziingiza kwenye Ukristo. Ndicho hicho nachokiongea ndugu zangu, kwa nataka watu waweze kulielewa hili, watu waweze kulijua, watu hili jambo liweze kueleweka vizuri. Na kama sasa ikiwa umeamua kufuata Torati kama Wayahudi, kwa sababu Wayahudi mpaka leo wanaabudu siku ya Jumamosi, sio Jumapili, na Wayahudi hawaamini Ukristo. Lakini kama umeamua kufuata Torati kama Wayahudi, maana yake basi utahukumiwa kutokana na Torati. Lakini ukiamua kwenda kwenye neema, maana yake utahukumiwa kutokana na neema kwa kadiri ilivyokuwa neema ni nyingi. Mfano, ukisoma kitabu cha Warumi 11 mstari wa 12, anasema kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu, kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. So unaona Mungu alivyo, kwa inategemeana. Lakini kikubwa Hapa ndugu yetu kwa huyu aliyeuliza swali kwa watu wanaidharau hii Sabato, niseme tu hapana, ni uelewa tu, kwa sababu sisi tumemshika Bwana wa Sabato ambaye ni Yesu Kristo, ila huyo ukimdharau utakuwa kweli umeidharau sasa Sabato kwa hakika, ukimdharau Yesu Kristo. Yaani ukikataa kuwa Yesu Kristo sio Bwana, ukikataa kuwa Yesu Kristo sio Mwokozi wangu mimi, ukikataa kuwa Yesu Kristo sio mwana wa Mungu, ukikataa kuwa Yesu Kristo hakuja duniani, hakuzaliwa, wala hizo ni story tu kama watu wengine wanavyotuambiaga, ni story tu hizo watu wametunga, hasa hawa watu weupe wazungu. Hapo sasa wewe ndo utakuwa umeikataa jumla Sabato. Kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 29, nitaruka niende wa 31. Kitabu cha Waebrania sura ya 29, sura ya 10, sorry, mstari wa 29, nitaruka niende wa 31. Anasema, mwaonaje, haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? 31 anasema ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Yaani mtu anayeanguka mikononi mwa Mungu, huyu ambaye sasa anageuka. Mwanzo alikuwa anakiri kuwa Yesu ni Bwana, lakini amegeuka, ameacha kukiri kuwa Yesu Kristo sio Bwana wala sio Mwokozi wangu mimi, wala sio mkombozi wa maisha yangu mimi. Manake ndio hii inayoongea, manake hapo utakuwa sasa moja kwa moja umeidharau Sabato. Ndiyo, hiyo ndio dhambi kubwa sana sana, kuanguka katika mikono ya Mwenyezi Mungu, bali bila kujali kuwa unaabudu siku ipi. Maana sasa wokovu wa Bwana haupo tena katika siku, bali kwa damu tumetakaswa na kwa Roho wake Mtakatifu tunaishi katika neema yake kuu sana sana. Na wanaoabudu Jumamosi hawajakosea, wanaoabudu Jumapili wapo sawa. Kikubwa, je, umemkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Hilo ndilo jambo kubwa sana kuliko mambo mengine. Asanteni sana ndugu zanguni, ninawashukuru sana.